Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakuletea tafsiri ya ndoto hii, lakini kabla ya kuleta tafsiri ya ndoto hii tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika masala yetu hasa ya riziki, na atufungulie milango ya baraka na milango ya kheri na atuepushe na maasi. Ninachoomba cha kwanza ni naomba msaada wako, naomba mchango wako kwa ajili ya kuendesha vipindi vyetu YouTube. Tuna shida ya kupata kamera pamoja na laptop kwa sababu muda mrefu sana nimekuwa nikichangisha hii swala, lakini Waislamu bado baadhi yao hawajajaliwa kupata kipato. Kwa ndio maana kuna jambo limekuwa kimya sana, lakini wale waliochangia bado pesa tunazo na zipo katika akaunti. Kwa na wewe ikiwa bado hujachangia ndugu Muislamu kwa ajili ya kuendesha darasa zetu YouTube, basi fursa unayochangia kidogo inshallah kwa Allah ni kingi hicho. Wale watu wa mwanzo wote waliochangia zile pesa zote zipo na sijazitumia na zipo katika akaunti, nasubiri zitimie tu nikanunue baadhi ya vifaa ambavyo vitaweza kuendesha darasa zetu katika YouTube channel. Kwa na wewe kama hujachangia, tunakuomba kwa moyo mmoja, chochote, shilingi 2000, 3000, 5000, 10,000, 20,000, laki, 200,000, changia hata milioni. Changia ili mradi tu dini ya Allah iende mbele inshallah, na hizi darasa nipate kuzitoa kwa nguvu. Michango iko mizuri, basi na darasa itaenda vizuri sana, ili tupate kununua vifaa, au kama utakuwa na kifaa mwenyewe, kuna kamera niletee ofisini kwangu, una laptop lete ofisini kwangu kwa ajili ya kuendesha darasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namba zangu za WhatsApp za kuchukua ili uweze kuchangia chochote alichokujalia Allah. Lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakupa tafsiri ya ndoto hii. Ukiota ndoto kwamba maiti amekupa nguo nyepesi, nguo nyepesi, mfano nguo ya kitambaa ambacho kinaonyesha mpaka ndani, nini tafsiri yake? Anasema fa in raa, ikiwa mtu ataota ndoto kaannahu atahu thauban wasakhan, ikiwa utaota ndoto kwamba maiti amekupa nguo nyepesi, wewe Muislamu we, ikiwa umeota ndoto kwamba maiti amekupa wewe nguo nyepesi, basi fa innahu yarqibu alfawahisha, hakika mtu huyo atafanya machafu na atapandanisha machafu. Narudia tena, fa in raa kaannahu atau maitan thauban wasikha, ikiwa mtu akaota ndoto kama maiti anampa nguo nyepesi, yani yule maiti anakupa wewe nguo nyepesi ambayo inaonyesha ndani. Ukiota ndoto hii, basi fa innahu yarkabul fawahisha, hakika mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye kufanya machafu, ni mtu mwenye kufanya zinaa, ni mtu mwenye kufanya maasi, ni mtu mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, ni dhambi juu ya dhambi. Hii ni ndoto mbaya sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushe na ndoto hii. Kwa kuanzia leo au uko nyuma, kama ulikuwa umeota ndoto kwamba maiti mtu ashakufa zamani, au hata kama si zamani, pengine kafa juzi, lakini umemuota yule mtu kwamba anakupa nguo, lakini ile nguo ni nyepesi, inaonyesha mpaka ndani rangi yako, basi tambua kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye kufanya maasi na utakuwa ni mtu mwenye kufanya fawahisha, machafu. Yarkabul fawahisha, utakuwa ni mtu mwenye kufanya machafu na mtu mwenye kufanya maasi. Tumwombe Allah tuepushe na ndoto mbaya kama hizi, ndoto za kishetani kabisa hizi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atupe taufik. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.